Kwa taarifa yako kijana, hiyo ndizi uliyoila itakaa kwa tumbo lako siku 30, kisha itakuwa kama mtoto, yaani utakuwa na mimba ujauzito.
Allah! Allah! Allah!
Njaa asubuhi asubuhi tena. Ngoja nione nini kina trend pale TikTok. Mtandao huu. Ha? Nini tena? Ndizi. Atakuwa nani akashaweka hapa ndizi yake? Na uhakika huyu ni Bwana Juma. Yaani hizi mitego zake hataacha kila siku tu ni kuniwekea hapa mandizi mandizi mandizi. Sasa leo ameuponza. Mimi leo nakula na sijali kwa lolote. Ngoja kwanza. Leo ameuponza. Ilivyoamka na minjaa yangu anadhani mimi naila kwa taarifa zake. Nini tena asubuhi? Yaani mwezi ngoja watu hata watulie. Ah, Maria. Mpenzi wangu. Hebu ngoja kwanza. Hello. Ah, Maria. Mambo. Yaani hata huwezi amini. Mi nimeamka nipo salama. Ndiyo, yani mimi nikukumisi tu, yani tangu tulivyokuwa nawe siku ile.
Allah!
Sijapata usingizi kusema kweli.
Allah! Allah!
Ndiyo. Nipo tu hapa nyumbani sasa hivi, sijaenda kazi bado kwa sababu ukiangalia pia bosi alisema leo hayupo, anaelekea kazini kidogo kule Uarabuni. Si unajua maneno ya kikazi kule. Ndiyo, mi bado nakupenda na nipo tayari sana kufanyia kitu chochote.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Ya,
I wonder.
ya nipo tu nyumbani, ukikuja utanipata tu hapa. Ah, fair. Fair sio shida. Wewe niambie tu unataka shilingi kama ngapi? Ah, 10,000. Yaani hata usikuwe na wasiwasi. Mimi nitakuongezea nyongeza ya 1,000 ili usisumbuliwe na watu wa bodaboda barabarani. Si unajua kama vile njia yetu ilivyokuwa ngumu vile kupitika. Ndiyo. Sawa, harakisha. Yaani mimi nakuandalia chakula chako muhimu sana. Au usizingue basi. Sawa, natuma sasa hivi. Sawa, I love you. Mwah.
Allah!
Awe na basi kata simu.
Allah! Allah!
Sasa hapa naanzia wapi? Sina hela yoyote, sina hela niliyopangia nayo ni ya kodi tu. Sasa nitamtumia.
Nataka muniombee. I'm going through a lot of problems.
By anyway, ngoja tu nimtumie.
My Lord, I wonder.
Nimeshamtumia. Hapana. Ngoja nile moja kwanza.
Allah! Allah! Allah!
Allah! Allah! Allah! God have mercy upon us.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Allah! Allah! Allah!
Mama yangu. Leo nimeuponza.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Unatafuta nini katika maisha yangu? Unatafuta nini?
Nataka muniombee. I'm going through a lot of problems. Na ni mimi nilijiletea.
Allah! Allah! Allah!
Samahani. Hivi kwani wewe ni nani? Alafu mbona una muundo kama wa kwangu? Mbona unafanana na mimi?
Nina sura kama ya kwako kwa sababu sitaki unitambue au unijue.
Msinichanganye.
Kelele! Kijana, kwa tamaa zako hapo umeingia cha kike, kwa sababu ile ndizi uliyoila ni mtego wa mzimu. Vibaraka vyangu.
Kama ni ya kwako basi chukua. Mimi nimekula tu moja. Nimekula tu moja, sijakula mbili.
Waswahili wanasema mtoto akililia wembe mpe ajikate. Sasa wewe kwa tamaa zako jikate basi.
Allah!
Samahani.
Allah!
Samahani.
Allah!
Samahani nakuomba, yani itatokea tena. Imetokea tu mara moja moja, yani imetokea ina njaa, nimeamka na njaa ndo maana nimejikuta hivyo. Naomba samahani.
Kwa taarifa yako kijana, hiyo ndizi uliyoila itakaa kwa tumbo lako siku 30. Kisha itakuwa kama mtoto, yaani utakuwa na mimba, ujauzito. Baada ya miezi 9 nitakuja kumchukua mwanangu.
Nini?
Kwa taarifa yako, tamaa itakuponza.
My lord, I wonder.
Allah! Allah!
Vibaraka vyangu, tuondoke.
Allah! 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 Allah!